Kuna vitu vingi tumejifunza hapa na wengine wamejifunza. Moja ya changamoto tulionayo kwa sasa ni namna ambayo maudhui yanakwenda. Teknolojia imekuwa sana, AI iko juu sana. Kwa hiyo nyie ndio wasimamizi wakuu wa kuhakikisha tunalinda kazi za msanii. Kwa hiyo kwa elimu ya leo tunaamini mtatusaidia mambo mengi, lakini pia niwaombe ndugu zangu tuliokuja hapa, siku zote elimu inapotolewa maana yake ni hatua nyingine. Kuna watu wengi hawana uelewa, wako nje. Sio tuliobahatika kufiwa hapa, tunatakiwa tuhakikishe tuna meza elimu hii tukawasaidie na wengine. Leo nimeona rais hapa Cecilia Nchewele, nimeona katibu wangu hapa, nimeona makamu. Kwa hiyo hawa wakitoka hapa mashirikisho yao kule yananufaika, lakini mimi pia nikirudi shirikisho langu la filamu na pia natakiwa elimu hii nifanyaje, niifikishe. Lakini kubwa zaidi, usiwe na kazi ukafanya kazi bila kwenda COSOTA. Unaanza COSOTA alafu ndo kazi inafanyaje, utakuwa uko salama. COSOTA wanapokea mwanasheria, watakuja mahakamani kwa sababu wewe umekusajili. Ukibakia tu kwamba kazi ukiibiwa ndo unakuja, jamani mwizi, mnawasumbua COSOTA. Asanteni sana COSOTA, Mungu awabariki.